Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau karaha al-mushrikun walau karaha al-kafirun. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jal, wa'lamu qad faza almuttaqun. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala wa huwa asdaqul qailin wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa yaqulu aidan jalla jalaluhu wa jalla thana'uhu wa jalla kibriyauhu wa 'azama, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa yaqulu aidan inna lilmuttaqina mafaza. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu, naye ni mwenye kustahiki, na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, sina budi kuihusia nafsi yangu dhaifu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani Allah subhanahu wa ta'ala ameshatueleza waziwazi katika kitabu chake ya kwamba wenye kumcha Allah ndio ambao watakuwa ni wenye kufaulu fi dunya wal akhirah. Ibadallah, watukufu Islam, kumcha Allah subhanahu wa ta'ala ni kufanya maamrisho aliyotuamrisha na kuacha makatazo aliyotukataza kama ilivyokuja kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwani mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam anaondoka katika dunia hii, hakuna lililokuwa la kheri isipokuwa amelifundisha na hakuna la shari isipokuwa amelibainisha na kulitahadharisha. Hivyo ni wajibu kwetu sisi kufuata yaliyofundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuyakalia mbali yote aliyotahadharisha, ili tuweze kupata salama katika dunia yetu pamoja na kupata salama mbele ya maisha ya akhira kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, katika khutba yetu ya leo, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, katika mimbari hii ya Masjidi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, khutba yetu itakuwa ina anwani inayosema mafunzo kutoka katika tetemeko. Mafunzo kutoka katika tetemeko. Naam, watukufu wa Islam, kwa yule ambaye anafuatilia vyombo vya habari vya ndani ya nchi na nje ya nchi, atakuwa si mgeni wa habari ninayoizungumzia leo hii, ya kwamba katika siku ya Jumatatu wiki hii tuliyonayo, dunia hii imepatwa na mfadhaiko mkubwa Mara baada ya kutokea tukio la kushtusha, tukio la kuogopesha, tukio lililopelekea ndugu zetu, wanadamu wenzetu, jamaa zetu katika nchi ya Uturuki na katika nchi ya Syria kupoteza maisha zaidi ya 20,000, watu zaidi ya 20,000, na bado kazi ya uokoaji inaendelea, idadi inatarajiwa kuongezeka. Watu zaidi ya 80,000 kuwa ni wenye kujeruhiwa kwa majeraha mbalimbali. Watukufu wa Islam, dunia imefadhaika na tukio hili kwa sababu ni tukio la kutisha na la kuogopesha. Na kwa nini moyo usipate mtikisiko kutokana na hili? Kama una chembe ya wanadamu lazima utafakari na ujiulize, kuna nini katika dunia? Yapi yamesibu katika dunia hii? Watukufu wa Islam, wenzetu sasa hivi tunapozungumza hawana sehemu ya kukaa. Wenzetu sasa hivi tunavyozungumza wako ambao bado wako hai na wako chini ya ardhi, wamefunikwa na vifusi vya udongo. Watukufu wa Islam, sasa hivi tunavyoongea wako watu wamepoteza mali zao, wako watu wamepoteza jamaa zao. Sasa hivi tunavyoongea katika nchi ya Uturuki na nchi ya Syria wako watu ambao hawana katika familia zao yoyote isipokuwa wamebakia peke yao. Watukufu, wako waliokuwa matajiri, ufukara umewapata. Wako ambao walikuwa na nguvu, tayari baadhi ya viungo vyao vimeshaondoka, nguvu zimeondoka. Na tukio hili limetokea kwa sekunde chache tu, tayari Allah ameibadilisha hali kutoka katika hali kupeleka katika hali nyingine. Enyi watukufu wa Allah, waja wa Allah, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ndiyo yanabainika maneno yake na kudhihirika ukubwa wake. Alishatwambia katika dunia hii ya kwamba man asbaha minkum amina fi sirbihi, yoyote atakayeamka asubuhi akakuta katika eneo alipo amani imetawala, yuko katika amani, muafa fi badanihi, mwilini kwake ana afya njema, yuko katika afya, indahu qutu yaumihi, ana yeye chakula hata siku moja ile ambayo ameamka eneo lake amani imetawala, ana afya iliyokuwa nzuri, lakini ana chakula siku moja tu, ule mchana mmoja. Basi mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema fakaannama hizat lahu dunya, mtu huyo ni kama mtu ambaye amemilikishwa dunia nzima. Ni mtu aliyekuwa katika neema kubwa. Ukiamka uko katika eneo lina amani, ukiamka uko katika sehemu iliyokuwa haina fadhaa, ardhi imetulia kama ulivyozoea, mbingu imetulia kama ulivyozoea, upepo unapiga katika hali ya kawaida kama ulivyokuwa umeizoea. Lakini ukaamka ukatingisha mkono wako, ukatingisha mguu, ukakuta vyote vinaonyesha ya kwamba vinaleta ushirikiano, akili iko vizuri, ukiangalia kuna chakula siku ile, basi wewe umemilikishwa dunia. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wewe una neema kubwa kama vile umemilikishwa dunia nzima. Sisi tuna neema, sisi tuna neema. Sasa hivi tuliokaa tuna neema. Kuna wenzetu misikiti imesambaratika, wapi wataswali? Kuna wenzetu wamepoteza nguo zao, wapi watavaa? Nini watavaa? Kuna wenzetu wamepoteza viungo vyao, wako waliokatika miguu yao, waliokatika mikono yao, wako ambao wamebakia nusu, mwili umebakia nusu, nusu nzima imepotea. Haitabiriwi wala haikadiriwi ya kwamba huyu ataendelea kuishi katika dunia hii, lakini bado uhai anao. Ni kwa sekunde chache yametokea haya, yamewasibu wenzetu. Watukufu wa Islam, ukiyajua haya ndiyo utajua thamani ya maneno ya mtume wetu Muhammadin Sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam kwamba sisi tuko katika neema. Ni kwa nini matetemeko yanatokea? Ni kwa nini katika hali kama hii inatokea duniani? Watukufu wa Islam, hali hii haitokei bure bure. Wala msisikilize maneno ya wanadamu ambao elimu yao ina kikomo, ya kwamba hali hii ni hali ya kimaumbile, kwamba ndivyo ilivyo, wakati fulani ardhi kutingishika, wakati fulani ardhi kupumua, wakati fulani ardhi kujitingisha. Si hali inayokuja kikawaida tu, bali kuna sababu zinazoleta hali hizi, na amezibainisha yule aliyeiumba dunia hii, Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imamu Abdul Aziz Abdullah Ibn Baz rahimahullahu ta'ala anasema, wala shak annama husila min az-zalazili, hakuna shaka yanayotokea katika matetemeko, fi hadhihi zaman, katika zama zetu tulizo nazo, fi jihatin kathiratin, katika pande mbalimbali za dunia, huwa min jumlati alayat, ni katika jumla ya miujiza na alama zake Allah subhanahu wa ta'ala, allati yukhawifu Allahu biha ibadah, ambayo miujiza hii na alama hizi Allah subhanahu wa ta'ala anawaogopesha waja wake, anawatahadharisha waja wake, anawapa onyo, warning waja wake wachukue tahadhari. Watukufu Islam, Imamu Ibn Baz anasema wa kullu ma yahduthu, yote ambayo yanatokea fil wujud min azalazil, katika maeneo mbalimbali, katika matetemeko, wa ghairiha, na sehemu nyinginezo, mimma yadhurru alibad, katika mambo yanayoleta madhara kwa wanadamu, katika madhara yanayoleta madhara kwa viumbe, wayusabibu lahum anwaan min aladha, na akawa yanasababishia aina mbalimbali za maudhi. Kulluhu, yote haya yanatokea bisababi shirki wal maasi, kwa sababu ya ushirikina unaopatikana katika ulimwengu, wal maasi, na maasi ambayo watu wanamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Watukufu wa Islam, katika Majmuu Fatawa maneno haya ameyasema al-Imamu Ibn Baz, akituonyesha ya kwamba si mambo ya kawaida yanayotokea tu kwamba hakuna athar au hakuna tulipokosea wanadamu. Yakitokea haya tujitathmini. Allah subhanahu wa ta'ala anataka tujitathmini, ndio anatutahadharisha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika suratu Al-An'am aya ya 65, qul, sema Muhammad, huwal qadiru, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuweza, ala an yab'atha alaykum, kupeleka kwenu nyinyi adhaban, adhabu yoyote anayoitaka, min fawqikum, ikaja kutoka juu yenu. Adhabu yoyote anayoitaka yeye Allah ikaja kutoka juu. Tumekaa ghafla tukakuta adhabu imeteremka ikatupiga adhabu hiyo. Au min tahti arjulikum, au adhabu hiyo Allah akaileta kutoka katika miguu yenu, katika chini ya ardhi ikatoka adhabu hiyo. Au yalbisakum shia, au Allah subhanahu wa ta'ala akawaingizia makundi, wayudhiqa ba'dukum ba'sa ba'd, kisha baadhi yenu wakawa wanawapa adhabu wengine, kwa maana mkapigana wenyewe kwa wenyewe, wenyewe kwa wenyewe, mkawa mnadhuriana, na ikawa dunia haina tena furaha. Allah anaweza kuwaletea adhabu za juu, kuwaletea adhabu za chini. Allah subhanahu wa ta'ala hilo liko katika uwezo wake. Al-Imamu Al-Bukhari rahimahullahu ta'ala katika sahihi yake anapokea kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma. Jabir ibn Abdullah, Jabir anasema ya kwamba lamma nazala, zama iliposhuka aya hii kwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, qul huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum adhaban min fawqikum. Iliposhuka aya hii ikawa inasema, sema Muhammad, waambie waja wangu ya kwamba mimi nina uwezo wa kuwateremshia adhabu kutoka juu yao. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alisikika akisema, a'udhu biwajhik, ewe Allah, ninajikinga kutokana na uso wako na adhabu hiyo ambayo unaitaja. Allah aliposema kwa mara nyingine akaongeza, au min tahti arjulikum, au kuwaletea adhabu kutoka chini.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam akasikika akisema, a'udhu biwajhika, ewe Allah, ninajikinga kutokana na adhabu yako ambayo unahitaji. Watukufu Islam, maasi yamekithiri, maasi yamekithiri. Allah anayashuhudia, watu hawathamini aliyowekea Allah subhanahu wa ta'ala, bali imefikia maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yakiwa yanashambuliwa na kudhalilishwa, wanadamu wakiona, Waislamu wakishuhudia, wamefunga midomo yao, Waislamu wakiwa wanayashuhudia haya yakitendeka katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mmesahau juzi tu katika nchi ya Sweden kilichotokea kufanywa katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Mara mbili kinachomwa kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala kwa muda mchache, kwa siku kadhaa ndani ya nchi moja, mara mbili kinachomwa hadharani, vyombo vya habari vikiwa vinarusha tukio hilo. Kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, Qur'ani tukufu inachomwa na watu ambao hawana uvumilivu wa itikadi wanazoziamini, wana misimamo mikali ya kigaidi, wanakichoma kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala mbele za watu na viongozi wa kusimamia usalama, kwa maana ya askari wakiwa wanalinda watu wasije wakawashambulia wanaofanya maovu kama haya. Watukufu wa Islam, ikiwa wanaofanya maovu kama haya wanalindwa na wanadamu wenzao, mwenye maneno yake unadhani hawezi kuitingisha dunia hii kwa matukio kama haya, akadhihirisha ukubwa wake na uwezo wake kwa viumbe wake ili watu watanabahi? Haya yanayojiri hayakuja bure bure. Tupo tulipofeli, tujitathmini. Watukufu Islam, Allah subhanahu wa ta'ala akatutahadharisha na akaonyesha ya kwamba ana uwezo, kwa sababu tayari kuna mataifa mbalimbali, kuna umma mbalimbali alishaziangamiza na kuzisambaratisha katika dunia hii na kuziondoa. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Ankabut aya ya 40, Allah anasema fakullan akhadhna bidhanbihi, kila watu tuliwachukua kwa madhambi yao, kila umma tukaupatiliza na kuuadhibu kwa madhambi yao. Faminhum man arsalna alayhi hasiba, wako ambao tuliwapelekea kimbunga kikawachukua na kuangamiza na kuwasambaratisha. Lakini Allah anasema wa minhum man akhadhathu as-sayha, wako tuliowapelekea sauti tu ikawaangamiza na kuwasambaratisha. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, wako ambao tuliwazamisha katika ardhi kwa kuleta matetemeko, wakajikuta wako ardhini na kumoja kwa moja ikawa ndiyo habari yao imekwisha. Wako katika watu waliofanywa hivyo na Allah subhanahu wa ta'ala. Wama kana Allahu liyadhlimahum. Kisha Allah katika surati Al-Ankabut aya ya 40 anasema wama kana Allahu liyadhlimahum, na Allah si kwamba alikuwa ni mwenye kuwadhulumu hawa. Allah hajawadhulumu hawa wanadamu kwa yote aliyowafanyia, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini wenyewe ndio ambao walikuwa wanazidhulumu nafsi zao. Watukufu wa Islam, kuna mengi ambayo yamejiri katika tetemeko la ardhi lililoikumba Syria na Uturuki. Katika mambo ambayo tunatakiwa tupate ibra na mazingatio, mafunzo makubwa likiwa hili la kwamba tujitathmini na tutubie na turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala kila mmoja, kwa sababu idha nazala albala'u wal uquba, balaa linapokuja na adhabu inapokuja, ya ummu saliha wataliha, haimchagui huyu alikuwa anaswali, huyu alikuwepo msikitini sasa hivi. Ya ummu saliha inamzamisha na kumpata aliyekuwa mwema, wataliha na muovu pia inampata. Ikija adhabu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala haimchagui mtu. Majanga haya yakitukumba hayachagui mtu, anachanganywa aliyemo na asiyekuwemo, anachanganywa mwanamme na mwanamke, wanachanganywa wakubwa mpaka watoto wadogo wachanga, wanakumbwa na majanga kama haya. Yote haya kudhihirisha Allah subhanahu wa ta'ala uwezo wake.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam siku moja aliulizwa na mama yetu Ummu Salama, alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, mama Ummu Salama anasema alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, idha dhahratil maasi, maasi yatakapofikia katika umma wangu kufanyika waziwazi kama leo tunavyoyaona, wanaume kwa wanaume wakitangaza kuoana, liwati ikiwa imekithiri, matendo ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala yakiwa yanafanyika waziwazi, ushirikina ukiwa unafanyika waziwazi na watu wakiusapoti, kamari zikitangazwa waziwazi na vyombo vya habari mbalimbali, watu wakiwa wanatembea uchi na kudhihirisha maungo yao na vyombo vya habari vikiwa vinatangaza, na ikionekana kwamba ni katika tamaduni na ni katika uhuru wa kiwanadamu, kila mmoja na haki ya kufanya. Yakidhihiri maasi kama haya yakiwa yanafanyika waziwazi, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema yakidhihiri hayo katika umma wangu, ammahumullahu biadhabin, Allah subhanahu wa ta'ala atawachanganya wote na adhabu, atawaadhibu wote katika umma wangu, aliyemo na asiyekuwemo. Neno hili Ummu Salama likamshtua, vipi watu wote waadhibiwe? Fakultu, anasema nikamwambia, ya Rasulallah, ama fihim yawmaidhin unasun salihun, ewe Mtume, unataka kuniambia wakati huo hakutakuwa na watu wema mpaka Allah waadhibu watu wote, hakutakuwa na watu wema? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, bala, hapana, si kwamba hakuna watu wema, watakuwepo watu wema. Anasema Ummu Salama, nikasema fakaifa yasnau lihaula, vipi hawa wengine watafanywaje waliokuwa wema? Kaifa yusnau biulaik, hawa watafanywaje waliokuwa wema, mbona nao wanachanganywa kwenye adhabu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yusibuhum ma asaba nnas, na watapatwa na kama yaliyowapata watu. Watu wakiangukiwa na ukuta, na yule mwema naye ataangukiwa na ukuta. Wakiangushwa sijui kuzamishwa baharini, na wao watazamishwa. Yatakayowakuta wale waovu na wema yatawakuta. Thumma yasiruna ila maghfiratin min Allahi wa ridwan, kisha baada ya hapo Allah akiwafufua huko, baada ya kuangamiza wote, kisha wale wema ndio watawavua na kuwaweka katika msamaha wake na radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri ad-dini wad-dunya wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi wa kafa billahi shahida. Ibadallah, tulipofikia matatizo kama haya kujirudia rudia ni jambo la kawaida. Kama hatutarejea kwa Allah na tukatubia, ulimwengu umefika katika hali ya hatari. Tujitathmini na tuchukue tahadhari, na kila mmoja aseme na nafsi yake, ajipange, lolote linaweza kutokea katika maeneo aliyopo. Haijalishi kwamba wewe ni mwema, jiandae, kiama kiko karibu, kwa sababu haya yanayotokea ni katika alama miongoni mwa alama za kiyama, ni katika alama min ashrati saa, ni katika alama za kiyama kama alivyosema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Wakati huu sisi tunazungumza hivi, wenzetu wanapambana kuwatoa watu katika chini ya ardhi, katika vifusi walivyomo. Kuna watoto wadogo, kuna wanawake, kuna watu waliokuwa wanajiheshimu wanaomwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wamekandamizwa na kuta, wengine wakiwa wako hai, wengine wakiwa wameshakufa. Waliokuwa matajiri sasa hivi utajiri umewatoka, wako katika mahema wale ambao wameshaokolewa, wanasubiri nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wamekuwa ni wenye kuchangiwa, nchi mbalimbali zinakusanya sadaka mbalimbali kuzisaidia nchi zile. Yale yaliyowatokea wao, kuna mambo tunatakiwa tujifunze, kwa sababu katika maeneo yetu siku ya Jumatano wakati wa magharibi, katika haya maeneo yetu, kama si nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala, yangetukumba kama yaliyowakumba watu wa Uturuki na Syria. Kama wewe hukushuhudia, hukupata kusikia aliyekwambia kwamba kuna mtetemeko ulitokea katika maeneo yetu, katika eneo la Tanga mpaka kisiwani, uliza kama wewe hukuliona, kama wewe hukuhisi, uliza. Wakati wa magharibi siku ya Jumatano, waliohisi walihisi tetemeko lilitokea na vyombo vya habari vikatangaza. Watukufu Islam, msilichukulie ni jambo jepesi. Hebu vuta picha siku ile, kama ingekuwa ndio na sisi yangetokea maafa makubwa kama yaliyotokea kwa wenzetu. Wewe ulikuwa wapi wakati ule wa magharibi? Hukuwa katika banda la TV unaangalia mpira? Wewe hukuwa katika jumba la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala Jumatano magharibi? Ulikuwa wapi wakati ule? Hukuwa katika sehemu ya laghau na michezo muda ule? Wewe ulikuwa unamshukuru Allah, ulikuwa umesujudu wakati ule, ulikuwa msikitini unasubiri swala. Kama yangetokea ya kukukuta, wewe ungekuwa katika hali gani sasa hivi? Mimi ningekuwa katika hali gani sasa hivi? Hebu kila mmoja ajifanyie tathmini. Na hivyo hivyo inaweza ikatokea wakati wowote katika sisi, likamkuta la kumkuta kama ambavyo ameweza kukuta wenzetu. Hali gani tungekuwa nayo sasa hivi? Chukulia ndio umepoteza familia yako, wewe hujakufa, ungekuwa katika hali gani? Mimi na wewe, hebu tuchukulie kwamba ndio ingekuwa tumeondoka na imekuwa ni sababu ya sisi kuondoka katika dunia hii, tungekuwa katika kundi gani la asalihun am atalihun, waliokuwa ni wema ama waliokuwa ni waovu? Turejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, enyi waja wa Allah. Watukufu Islam, katika maokozi ambayo yanafanyika, watu wakiwa wanapambana kuwatafuta watu waliokuwa hai, kuna mengi ya kusikitisha. Unakwenda huku unamkuta baba aliyekuwa na binti yake wanapiga story, sekunde chache tu tetemeko limetokea, wameangamizwa na wamefunikwa na vifusi. Baba amesalimika, anajitoa na kutoka huku na kule, anamkuta mtoto wake amekanyagwa na kuta, amesambaratika wote. Binti wa miaka 15 aliyekuwa naye dakika chache tu, wewe unadhani maumivu yake yako kiasi gani? Baba huyu vyombo vya habari vinamuonyesha akiwa ameushika mkono wa binti yake, anasema mimi siondoki hapa mpaka atakapotolewa mwanangu hapa. Siondoki katika eneo hili mpaka atakapotolewa mwanangu. Watukufu wa Islam, achana na hilo. Mtoto aliyekuwa amebanwa, na haya ninayozungumza, wale wanaofuatilia vyombo vya habari watakuwa ni mashahidi. Mtoto aliyekuwa amebanwa juu, baada ya kuanguka sehemu ile imemwangukia, mtoto amebanwa, baba yake naye amebanwa. Mtoto anamwambia baba yake, baba nakufa, baba nakufa. Baba yake alipo na yeye mwenyewe hajielewi, yuko hoi, hawezi kutoa msaada kwa mtoto wake. Baba anamtamkisha shahada mwanaye, anamwambia mwanangu, sema ashhadu an la ilaha illa Allah, sema la ilaha illa Allah. Mtoto anamwambia baba nakufa, mwaba nakufa. Mzazi anamwambia mwanaye, sema la ilaha illa Allah, sema Muhammadur Rasulullah. Tuko katika hali ambayo mtoto hawezi kutoa msaada kwa baba, wala baba hawezi kutoa msaada kwa mtoto. Iliyobakia ni kutafuta mwisho uliokuwa mwema. Mtoto anatamka shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah, huku mtoto anapiga kelele, kabanwa na ukuta. Wanadhani mtoto wako kafanya dhambi gani kama si madhambi yetu sisi tunayofanya? Dhambi gani mtoto kama huyu kafanya? Mtoto anatamkishwa shahada na baba yake, baba hawezi kutoa msaada.
Watukufu wa Islam, kuna watu wamepoteza mpaka mali zao. Mmoja katika watu waliokuwa katika mahema anaulizwa, anahojiwa na vyombo vya habari, anasema katika nyumba niliyokuwa mimi ninakaa, nilikuwa sina hata hela ya kulipa, kila siku napandishiwa kodi, lakini lilipotokea tetemeko hili, yule bosi wetu tuko naye katika hema leo hii, yule tajiri aliyekuwa yeye ndo anatupangisha na anatuona sisi hatuna isipokuwa atupandishie kodi, atunyanyase, atufanyeje. Sekunde chache sasa hivi tuko naye katika hema, amepoteza mali zake, kama alikuwa na magari amepoteza, alikuwa na hili vyote kapoteza. Hii ndio dunia ilivyo. Hali inaweza kubadilika kwetu kwa sekunde kadhaa. Watukufu wa Islam, achana na hilo, acha hilo. Katika mambo ya kuzingatia ni mama mmoja wa makamo ambaye ametolewa chini ya kifusi, ametolewa ndani ya kifusi, watu wamechimba wakafanikiwa kwenda katika sehemu ambayo yupo. Wakati anataka kutolewa, mama huyu alikuwa hajajistiri katika kichwa chake. Wallahi thumma wallah, mama huyu amekataa kutoka mpaka alipoletewa nguo ya kujistiri, mpaka alipoletewa nguo ya kujistiri. Angalia yanavyowapata matatizo haya mpaka watu waliokuwa wema. Hebu vuta picha, huyu mama alikuwa na imani kiasi gani mpaka anasema mimi bora nife kuliko kutoka mbele za wanaume nikiwa sijajistiri. Kichwa tu, sio sehemu za mwili, huku amevaa nguo yake, na hakutoka mpaka alipopelekewa nguo ya kujistiri. Hizi ni klipu zipo katika mitandao ya kijamii. Haya ni mambo yanayoonyeshwa na vyombo vya habari. Leo hii vuta picha, wanawake wangapi wanatembea wazi wazi, wanashindwa kujua thamani ya miili yao. Wanawake wa Kiislamu ni wangapi ambao wanajistiri? Ni wangapi? Mtu yuko katika hali ya uzima anashindwa kujistiri, angeweza kujistiri katika hali kama hii? Wewe unaokoa nafsi yako na bado wanajiangalia, mimi siwezi kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala na kutoka katika eneo hili mbele za wanaume ambao wamekuja ajnabi. Ewe mwanamke, popote pale ulipo unaifikiwa na ujumbe huu, elewa thamani ya mwili wako, acha kumwasi Mola wako. Iko siku utakwenda kuulizwa, iko siku utatamani ya laiti kama unarejeshwa na ukaweza kujistiri mwili wako. Watukufu wa Islam, muda hautoshi kutaja mambo ya kujifunza katika tetemeko hili, lakini moja katika matukio yaliyohuzunisha sana ni tukio la mtoto anayeitwa Aya. Mtoto anayeitwa Aya, hili ni jina amepewa na wana ulimwengu. Wanadamu ndio wamemchagulia mtoto huyu jina la Aya. Unajua kisa chake huyu mtoto huyu, mama yake alikuwa anaitwa Afra, baba yake alikuwa anaitwa Abu Hidaya. Hii familia ilikuwa inaishi katika eneo la mji unaoitwa Jindaris ulio karibu na mpaka wa Uturuki. Wao wako Syria, lakini karibu na mpaka wa Uturuki, na hili ndio eneo ambalo limesambaratishwa na tetemeko hili. Athari ni kubwa katika eneo hilo. Watukufu wa Islamu, hii ilikuwa ni familia inayo mzazi ambaye ndio Abu Hidaya na huyu mwanamke ambaye alikuwa ni mjamzito, tena katika kipindi cha kuweza kujifungua, tena katika miezi ya kujifungua. Wana watoto wao wanne, kwa maana ilikuwa ni familia ya watu sita. Wamekaa wanazungumza wao kama wanafamilia. Ghafla inatokea athari hii ya tetemeko. Wakati linatokea tetemeko, huyu mwanamke, unamjua mwanamke akiwa ni mjamzito, mpaka akinyanyuka akifanya hivi, hali inavyokuwa.
Baba na watoto wake wanne wakafanikiwa kuteremka katika ghorofa waliokuwa wanakimbia mpaka wanafika chini, tayari jumba likaanguka likawaangukia. Na mwanamke aliyekuwa ndani naye akaangukiwa na jumba lile, yule mwanamke mjamzito. Habari yao ikawa imeisha hapo. Kumbe watukufu wa Islam, angalia kadari za Allah subhanahu wa ta'ala. Mwanamke huyo aliyekuwa mjamzito hakupata kufariki mpaka pale alipoweza kujifungua akiwa chini ya kifusi, amebanwa na kuta, lakini akaweza kuzaa, akaweza kujifungua mtoto. Mtoto huyu ambaye sasa hivi anaitwa Aya, akajifungua. Baada ya kujifungua mtoto huyu akawa yuko ndani ya kifusi, naye akaishi zaidi ya masaa 10 kabla hajapata kuokolewa. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaleta ulinzi wake kwa mtoto huyu. Mtoto kazaliwa ndani ya kifusi, wamefunikwa na vifusi. Watu wanachimba wanakwenda kumkuta mtoto yuko karibu katika miguu, karibu na miguu ya mama yake, kitovu kikiwa kimeungana, kitovu cha mama na kitovu cha mtoto, mama yake akiwa ameshafariki. Mtoto anachosubiri ni kadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Anatolewa mtoto, kinakatwa kitovu, anabebwa mtoto huyu, anapelekwa hospitalini, na mpaka sasa hivi tunavyoongea mtoto huyu yuko hai na amechaguliwa jina la Aya. Mnajua maana ya aya? Aya ni miujiza. Aya ni alama miongoni mwa alama za uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi hatujafikia kupata mafunzo kutokana na haya yanayotokea? Hii si season uliozoea kuiangalia. Haya ni matukio yametokea katika ulimwengu huu, na ni muda huu tunaoishi mimi na wewe. Allah subhanahu wa ta'ala anaonyesha uwezo wake. Amewasambaratisha watu wenye nguvu na akaweza kumnusurisha mtoto ambaye kazaliwa ndani ya kifusi. Watukufu wa Islam, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, tuelewe ya kwamba iko siku tutakwenda kukutana naye. Yapi yatakwenda kutukuta ikiwa sisi hatutakuwa na tahadhari kama hii? Wewe unaweza ukawa ni mwema, lakini familia, jamii inayokuzunguka, maasi yametawala. Litakapotokea kama hili, hautabakia salama. Kama ni salama utakwenda kuipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awasalimu salama ndugu zetu waliopata mitihani hiyo. Ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukinge na mitihani kama hiyo. Ninamwomba Allah subhanahu wa ta'ala azisalimu salama nchi zetu na maeneo tunayopatikana. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala hii iwe ni ibra kwa ulimwengu, watu warejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha kumwasi kwa madhambi yaliyokuwa wazi na yaliyojificha. Watukufu wa Islam, tuna sababu, kila sababu ya kuombea ndugu zetu pamoja na kuziombea nafsi zetu, ili na sisi Allah atukinge na mitihani kama hii. Ni mitihani mizito, na haya ni katika mafunzo ambayo tumeyapata kutokana na tetemeko lililowapata wenzetu katika nchi ya Syria na Uturuki. Allahumma ighfir lmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat alahya minhum wal amwat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma anna alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa anna albatila batila warzuqna ijtinaba. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Allahumma arhamna fa anta bina rahim. Allahumma arhamna fa anta bina rahim. Wa la tu'adhibna fa anta bina qadir. Wa la tu'adhibna fa anta bina qadir. اطف بنا فيما جاءت به المقادير، اطف بنا فيما جاءت به المقادير، وإنك على كل شيء قدير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.